Bomba haiwezi kutembeza straight. Maana yake bomba watu wangu watasoma kupitia mafundisho ya kweli, sio ya ulaghai. Hivi uliwahi kusikia mganga wa kienyeji anaomba paka? Wewe mgonjwa ukija kesho kutwa uje na kapaka au na kapanya na kamjusi nije niangalie mambo yako. Ataomba kondoo, ataomba ng'ombe, ataomba mbuzi. Bwana Yesu atusaidie. Neema ya Bwana ikikujalia, hata kule unapoishi ukiwa na kibali, wachawi watafanya yao kwa uwezo. Hawataweza. Haleluya. Kuna mtoto mmoja alipotea miaka miwili sasa unaenda mitatu, akaleta picha zake. Mimi picha yake naiweka pale. Akaleta picha yake akasema, mtumishi wa Mungu, mimi naomba mniombee, nimesumbuka mno. Huwezi kampaleta picha yake. Tukaja hapa, kama mnakumbuka, tuliomba, mtoto amepotea, amekaa mwezi mmoja. Mwezi wa pili akakutana na mtoto wake, akanipigia simu akasema, mtumishi wa Mungu, mwanangu amepatikana, nami nimeona nina kibali baba kwako. Nikamwambia omba kibali kwa Bwana akusaidie, siku moja utasimama utawaambia watu. Unacheza na Mungu wewe. Sisi tuliomuona Mungu hatuwezi kucheza na Mungu. Wewe cheza na Mungu ambaye hujamuona. Sisi hapa tunalindwa si kwa bunduki. Tunalindwa kwa sababu maaskari wapo. Tunalindwa kwa sababu tunacho kibali kutoka kwa Mungu. Mungu ameruhusu tuwepo. Watu wakija nyumbani kwako umeomba usiku, naomba mji wangu ulindwe mashariki, magharibi. Wanakuja wale waharibifu, wanaona ziwa, wakienda mita mbili wanakutana na simba, wakienda nyuma wanakutana na maaskari. Bwana wewe umewaweka. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Wangapi waliwahi kuona walinzi kwenye benki? Walinzi. Si kila siku wanalinda mabenki, mnawaona hospitalini. Uliwapeleka wewe? Yuko mkuu anayeagiza wakalinde, na sisi tuna mkuu anayetuma majeshi yetu. Biblia inasema huwatuma malaika wakafanya vituko kweli. Akitaka kuingia mtu mbaya anakutana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unazunguka tu. Tulisoma siku hii. Mungu aliwatuma malaika wake wakayafunga makano ya simba ili Danieli asipate madhara. Wachawi wanaposimama kukushambulia, wanapoangalia Mungu anaangalia kitu chako. Haleluya! Sio kwa hasara na mambo mengine. Ukiokoka unapata faida, ukiokoka unapata mambo mazuri. Nilikwambia magonjwa haya yaliyo kwa watu wanasema hayaponi, kwa jina la Yesu wa Nazareti yanaondoka. Iwe kisukari, iwe ukimwi, iwe kansa, iwe polio. Haleluya! Bwana akasema, akasikia viziwi wanasikia, akasikia viwete wanasimama wanakwenda, akasikia walemavu wanainuka, akasikia waliopooza wananyooshwa. Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri, si kwa sala, si kwa macho, wala si kwa vitu vya thamani. Yesu peke yake anaweza. Unajua mimi ilikuwa ni ngumu kuokoka. Nilikuwa na dini nzuri inanisaidia. Nikiimba vizuri, watu wanakuja wananisema. Bwana Yesu asifiwe. Unawaona hawa makwaya master sio nini, matunga nyimbo haya ya dini. Humo humo kwenye kwaya ina binti. Ina binti. Ina binti humo kwenye kwaya. Huyu wao. Linakuja linakaa huko kanisani naangalia, ipo siku moja ile nitamchukua kijana. Kuwa macho na wewe. Asije kwa macho ya kukubembeleza. Haleluya. Asifiwe Yesu. Kibali peke yake kinatosha. Yusufu akapata kibali. Esita akapata kibali. Sasa una kibali kwa nani? Siku zote mimi sasa. Sasa hivi tulimaliza mwezi mzima tunafunga. Kwani ilikuwa kwa Kwaresma? Sisi hatuna Kwaresma. Kwaresma tunayo kila siku. Mpaka tusubiri Pasaka inaingia ndio tufunge. Hayo ni mapokeo. Utaomba leo na kesho na kesho kutwa. Kibali ni kizuri wapendwa. Binti omba kibali.
Haleluya. Niliona jana, ni jana Samia ameteua watu, nimepata kibali kwa rais. Nimemwona Chongoro rafiki yangu na yeye amekuwa mkuu wa mkoa. Si Songo si wapi. Ameulamba. Na wewe kesho unaweza ukaulamba. Kesho kutwa hela zako, saa nyingine hela zenu zinachukuliwa na watu kwa sababu huna kibali kwa Mungu. Yaani ngoja nikwambie, nikufundishe, hata utakapokwenda kutafundishwa. Mtu yoyote ambaye atoi zaka kwa Mungu wake, usitegemee biashara yako itanawiri. Itapanda siku mbili na damu. Tunaiba. Tunaiba. Kwani mwizi, je, majambazi kiasi? Hao watu wamezidi vibaka mitaani. Wewe jianze wewe kwamba vibaka tumezidi. Sasa afadhali yule anaiba rasilimali za watu, haibi za Mungu. Wewe za Mungu kile unapotoka, yo, unafyeka. Wakiweka mikono juu yako unapata joto. Ukitoka joto moto. Ukitoka moto mauti. Wezi wamezidi, majambazi wamezidi, hao majambazi hao. Yaani si mkuu wa polisi anafanya nini? Wewe ndio umetangulia kuiba, wewe ndio mwenye haki. Alafu naanza kwa wezi, wamepita hapa wamechukua mchicha wako. Wewe ulichukua hela nyingi, sasa umechukua vimichicha vinavyooteshwa na maji. Bwana Yesu atusaidie. Muweni makini. Kibali hakiji hivi hivi tu, kwa kuwa unaomba au unafunga unaimba, hakiji hivyo hivyo. Fuata haki ya Mungu. Haleluya. Esta 5:2, karibu namaliza tu baki moja mbili. Anasema Esta 5:2.
Esta 5:2 anasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta
Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta
amesimama uani,
akasimama uani,
yeye akapata kibali machoni pake,
yeye akapata kibali machoni pake,
naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu
akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu
aliyokuwa nayo mkononi.
aliyokuwa nayo mkononi.
Basi Esta akakaribia
Esta akakaribia,
akaigusa ncha ya fimbo.
akaigusa ncha ya fimbo. Wewe umeigusa ncha ya nani? Bwana ameleta vitu vya faida. Bwana amemwaga baraka zake, hujapokea hata moja. Macho yako yafunguke, akili yako iwe nzima, uyaone mambo ya Mungu. Usihangaike jamani, unataabika bure. Utaona mwaka unaingia huko hivyo hivyo kama ulivyokuwa jana. Hebu jaribu kutafuta kibali na uso wa Mungu akusaidie. Usitumie akili. Akili ipo, ila usitende dhambi. Niliwaambia nyinyi wote wafanyabiashara, toeni siku moja muje hapa niwafundishe jinsi ya biashara zenu kwenda, mtanawiri tu. Mtanawiri. Sasa wewe unafanya biashara, huna elimu ya biashara, unategemea nini? Unafanya biashara, huna elimu ya biashara, utafanyaje? Utakuwa unaona mpagani, umekaa na duka la mpagani anauza kuliko wewe. Mwishowe, vipi wewe? Biashara yako mbona inaenda? Alafu anakuambia, nije nikufundishe mama, subiri tu. Kesho asubuhi saa 12 umeshaamka hapo unafungua. Nimekuja. Anakuambia kachukue mayai haya. Halafu huo unakunywa maji na mikojo ya watoto. Shetani huwa haelekezi mambo mazuri. Unaamka kila siku unaoga na mikojo ya watoto. Wacha, lakini basi tufanyaje? Lakini Yesu anakuambia fanya moja mbili tatu ubarikiwe. Yeye huyo huyo anakuombea, yeye huyo huyo anakupa nguvu. Sasa biashara, mimi nashangaa biashara za walokole. Bwana, mimi nikikaa sasa, yani natafakari sana hizi biashara za walokole. Akienda miaka miwili watatu chini. Alikuwa na basi kumi, inabaki moja, mwisho anapaki. Ulikuwa unauza vitunguu 30 kwa siku, leo unauza viwili. Mwisho umeanza nyanya. Na nyanya siku moja utakuta zinafunza. Utahamia kwenye maharage. Ukihamia kwenye maharage tena wanakuambia miwa inalipa. Mwache mama Gunza aliyeianza toka mwanzo ataiacha. Itamlipa yeye. Si unaona analipa yeye. Wangapi walikuja pale kwa mama Gunza? Si walikuja pembeni kwako wengine. Walishaacha. Kumbe Mungu waliookoka na wapo maarifa. Sasa umebaki Mimi sasa yani wao wetu. Jamani, au kana si ndio mnalialia kuliko hata wapagani. Sasa Mungu, unajua siku ile nilikuwa na maombi ya mwezi sijaona lolote. Uone lolote wakati unalaumu. Subiri Mungu akufungulie milango. Tengeneza upate kibali kwa Mungu. Esther akapata kibali mpaka mfalme ananyanyua fimbo ya dhahabu, alafu Esther anaigusa. Hivi wewe Mungu akifungua milango akasema mwanangu mtaji huo wa milioni 20, hela hiyo ya milioni 15, hiyo kitu na si utafurahi kwa sababu una kibali. Mungu lazima akupe. Usitafute kibali kwa mke wako. Maana kuna wengine hapa mpaka mwanamke ameshindia atoe pesa, ndiye atoe sadaka. Oho, mayo nyingine, mume wangu nitoe nini? Wakati unanionyesha walisema ninyonye nini? Sasa mtu ameshamaliza na shule mkaona. Tafuta kibali. Na Mungu kibali kukipata, usubieni ibada. Wewe ni mgonjwa, omba hata pikipiki wakulete kanisani. Ikiwezekana kama hakuna pikipiki, machela. Mbona watu wakizidiwa mnapeleka hospitali, mnakodi magari. Kuna mgonjwa anazidiwa nyumbani, kaa kaa. Alo wewe taksi, masaja, wewe vipi? Hebu njoo hapa kuna mgonjwa. Akasema, sekretari 15,000 kwa muuliza huyu. Wakati kanisani kwa naomba mchango 2000 utoi. Bwana Yesu atusaidie. Nimesema jifunze kuwa na kibali. Kuna watoto hapa, mabinti. Nimesema hivi, binti ambaye atapata kibali mwaka huu utaolewa. Utaolewa, hakuna kuzuia. Lazima upate mume kutoka kwa Bwana. Wewe kazana tu. Kazana kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda kumalizia. Pia nimesema hapa, kwa mtu aliyeokoka unatakiwa kuchukua hatua ya kufunga na kuomba kusudi Mungu akupatie kibali. Chukua hatua ya kufunga na kuomba, uombe kibali. Mbona mwisho wa mwezi mnaombaga nguo kwa waume zenu? Mwisho wa mwezi unaomba nyama, samaki. Omba kibali kwa Bwana, utakuja usimame ushuhudie kwamba Mungu wangu niliomba kibali na sasa nina kibali mbele zako, najua jinsi ya kuingia na kutoka. Yeremia hiyo nisomee Yeremia sura ya 37 mstari wa 20. Yeremia 37:20. Soma hapo. Anasemaje?
Na sasa unisikilize,
Na sasa unisikilize,
ee Bwana wangu mfalme,
ee Bwana wangu mfalme,
maombi yangu yakapate kibali mbele yako.
maombi yangu yakapate kibali mbele yako,
Usinirudishe nyumbani mwa Yonathani
usinirudishe nyumbani mwa Yonathani yule mwandishi,
mwandishi, nisije nikafa humo.
nisije nikafa Mungu. Ukiomba, unamwona hapo Yeremia anaomba kibali, nabii anaomba kibali. Hivi unaweza ukaingia nchi ya jirani bila kibali? Si mpaka uende uhamiaji kaombe kibali ili wakuruhusu kuingia Kenya au Uganda. Sasa sisi kibali chetu tunamwendea Mungu. Mwambia Mungu, nipe kibali ili watu ninaowaongoza au watu naoishi nao waweze kujua kwamba ni wewe Mungu uliyenipa kibali. Omba kibali, funga, mwambie Mungu, naomba unipe kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukawa yaani, nilikuwa nabishana na mtu mmoja hapa, nikutana naye pale, akaniambia mchungaji, tena umepita njoo, nina swali hivi, kati ya Mariamu na wa Mungu na Yesu ni nani anayetuombea? Nikasema wewe unajuaje? Akasema sisi tunaye anayetuombea, mama wa Mungu. Nikamwambia nipe andiko. Akaanza kulamba ulimi. Nikamwambia soma Warumi 8:26 inasemaje? Kadhalika ninyi mnaye mwombezi anayetuombea kiasi cha kuugua na kisichotamkwa, ambaye ni Roho Nikampeleka nambari, nikamwambia Biblia inasema hivi, Mariamu akaambiwa mwende Yerusalemu msitoke mpaka siku 50 mkisubiri mpewe Roho Mtakatifu. Sasa hayapo hayo. Sura Biblia haidi inasema soma. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, soma. Akasoma. Akasema mimi haya maneno siyajui. Huwezi kuyajua kwa sababu utafuti maarifa ya Mungu. Umekariri. Wale liturujia, basi. Basi. Tafuta haki yako. Utakomboa wazazi wako. Wangapi waliwahi kulewa? Waliwahi kunywa pombe? Wangapi waliwahi kunywa pombe? Wengine wanajifanya waliwahi kunywa pombe. Uliona pombe wakati unainywa? Pombe haiwezi kutembeza straight. Maana yake pombe ukinywa ina mashaka na maisha yako. Wengine kuna vijana wangu tulikuwa nao bega kwa bega. Tukiingia kwenye kibarua tunachapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Nyamadoke, wangapi wanafahamu Nyamadoke? Ukienda kaulize mchungaji Luka. Mimi nilikwambia pamoja na shida zote tulizokuwa nazo kwa ajili ya kazi ya Mungu, sikusimama kanisa lolote sehemu yoyote nikasema leo naomba mnichangie nyumbani hamna chakula. Nilifanya kazi kwa mikono yangu, nilitabira majaruba, nilitafuta kibarua, nilichimba mashimo, watoto wangu na mke wangu wako nyumba, tunafanya kazi, tukila tunaishi kwa Bwana, tukikosa tunamshukuru Mungu. Leo namshukuru Mungu kwa sababu alitupa kibali cha kuendelea kuwa naye mpaka sasa. Jina la Bwana liheshimiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana likutie nguvu. Tafuta kibali kwa Mungu. Hao wanadamu ni wabaya. Unamtafuta mwanadamu akufundishe mazuri, anakufundisha mabaya. Kuna binti mmoja alikuwa analia, nilimsikia kwenye redio analia. Alikuwa ameolewa na katoto, alikwenda binti mwingine, si mama mwingine, akamdanganya, wewe unakaa unaolewa olewa, huyu mume wako maisha momu, si maisha momu ndio nini? Utakomaa na hii mikopo mnaita nini? Kausha nini? Kausha damu. Hivi wewe watu wanakwambia huyu mkopo ni kausha damu, bado unakwenda kumbuka kikauka damu anaishi. Bado unakwenda kwenye kausha damu. Akamwambia utakula mboga za majani mpaka uchoke, utavaa nguo moja mpaka uchoke. Yule binti akamwacha mume wake kwa sababu yule mtu mshauri alimshauri vibaya. Uwe na mshauri mzuri, na mshauri wetu mzuri ni Bwana wa mabwana, anaitwa mshauri wa ajabu, Simba wa Yuda, kabila la Yuda, jemedari mkuu. Akiingia mlangoni mwako akabisha hodi, ukimfungulia anaingia, anakaa kwako, akikaa kwako anafanya makao, alafu ukiomba jambo lolote yeye anakupa. Haleluya! Yesu ni mwema. Yule binti sasa kaanza kutembea. Yule mama aliyemdanganya akampa kisogo. Simu akakata mawasiliano. Yule binti akaanza kutembea. Nauliza, nifanye nini nirudi kwa mume wangu? Nifanye nini nirudi kwa mume wangu? Akamwambia nenda ukaombewe. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda kuombewa siku moja, anakutana na mume wake na yeye. Na mume amekuja kuombewa ili mke wake arudi. Vipi ingekuwa ni wewe? Mke wako ameondoka, mume wako ameondoka, siku moja mnakutana hapa, kila mmoja anataka, nataka mume wangu arudi, nataka mke wangu arudi. Na Mungu huwa anawapumbaza, anawaondolea ile macho ya kuona. Anasimama mwanamke, mume wake amuoni na mume yumo. Namshukuru Mungu, niombe mume wangu arudi. Na mwanaume anasimama tena, Bwana asifiwe. Naomba mniombe mke wangu alishaondoka. Watu wanaanza kushangaa, mume wake si huyu. Ni kwa sababu watu wamekosa vibali. Ukipata vibali, alafu nikumbuke jambo moja. Baba, katika mwili huu tunaugua. Hakuna mtu ambaye anaweza kumaliza kutoka Januari mpaka Januari hajaugua, na kama hujaugua ni salama mikononi mwa Bwana. Yesu akawaambia katika mwili huu twaugua, jipe moyo kwa magonjwa yanayokupata. Muombe Bwana, kataa, kataa, sema sitaki, nimekataa. Yusufu alikataa, akasema Cha Mungu kinaposhuka kwa watu wa Mungu lazima ufanikiwe. Danieli 1:9. Kibali cha Mungu kikishuka lazima ufanikiwe. Danieli 1:9. Tusomee. Alafu mtazame Esta 2:15 na Esta 5:2. Kumbuka kibali cha Mungu kikishuka lazima ufanikiwe. Haya, Danieli 1:9.
Amen. Soma kwa jina la Yesu. Basi Mungu alimjalia Danieli
Basi Mungu alimjalia Danieli
kupata kibali na huruma
akapata kibali na huruma
machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Si mnamfahamu alikuwa nani? Mkuu wa matowashi tumjue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si tunamjua yule mkuu wa matowashi? Tunamjua Yehoyakimu alikuwa mkuu wa matowashi kipindi kile cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Akapata hekima, akapata na kibali kwa sababu Mungu alimjalia. Mungu akikujalia unapata kibali, ukiingia sehemu yoyote unacho kibali, unayo maisha mema. Sema amen. Huyo anasinzia, hiyo ndio kazi ya naye, naye atasinzia. Huyo ndio ambaye anasinzia, amesinzia huyo. Haleluya. Asifiwe Yesu. Au ukiona jirani yako anasinzia, mwamshe, maana ametekwa. Mungu hataki asikilize haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kibali kuwa na hekima pia. Sisi watu wa Mungu. Mimi nashangaa. Unakuta unasema tumeokoka, tunampenda Yesu. Wewe ndio unayeokoka. Hii. Wewe ndio unayeokoka huko ukaushangaa. Hivi wewe ulikuwa na milioni 30, umekuja kwa mshahara ukakope 20,000 ukafanya biashara. Na wengi wanaokopa, mtu anakwenda kukopa mkopo hajapanga maisha yake, hajapanga taifa lile, ndio linaoamsha wengi. Akishaipata ile pesa anapitia makochi, anapitia elimu, anapitia TV, utafikiri alikuwa nini? Halafu wakianza kutoa riba, anakopa huku anarudisha riba. Akilipa huko tena huko anamdai riba, anatoa huko anarudisha huko. Mark time 24 hours. Unakuwa unayumba tu. Kama unashindwa kufanya kazi milioni 8 ya kwako wewe, leo ukope milioni 3 ufanye kazi. Leo maza. Utaweza. Lakini mwenye kibali cha Bwana akigusa kidogo Mungu anamfungulia. Akigusa kidogo Bwana anasema fanya 1 2 3. Akiwa yani jali sana maneno ya Mungu na hekima yako ndani ya moyo wako. Ni jambo gani linakutatiza Mungu asikupe kibali? Ni jambo gani linakusibu Bwana asiruhusu biashara yako iendelee? Kila leo inarudi nyuma, kila leo inaangamia. Wakiita wafanyabiashara kuombewa, unaombewa, kesho mtaji unakatika. Swala sio la mwombaji, swala sio la nani, swala ni lako wewe mwenyewe. Tengeneza maisha yako, tengeneza mambo yako yanayoharibika ili Mungu akupe kibali. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Kibali. Kibali. Leo saa hizi tunafisia. Mchungaji mmoja amalize nikimbie pale kwa nabii. Mpaka inaanza saa ngapi? Naenda unatabiriwa. Huko umetabiriwa umepata Mungu. Mimi nakutabiria kwa jina la Yesu. Nakutabiria kwa neno la Mungu. Ili upate gari, ili upate shamba, ili ununue kiwanja, lazima ufanye kazi. Hakuna vya bure bure hapa. Pokea gari, pokea mtoto, havipo mpaka ufuate kanuni za Mungu. Nilikwambia kwamba ili Naamani apone ukoma, sema Naamani. Ili Naamani apone ukoma, alipewa masharti ya kupona ukoma, akamwambia nenda kwa takatifu. Akasema lazima uteremke uende Yordani ukajichoke mara 7 na ukoma wako utakufa. Leo watu wanadanganya watu, wewe mama, nimekuona nyota yako imechukuliwa. Sumrudisha aliyechukua hiyo Ukienda na neno la Mungu la usahihi, Bwana yuko pamoja na wewe. Atakubariki, atakulinda, atakutunza. Kuna wengine walishakariri masikini. Unaniona mimi hapa mchungaji bishop, mimi siponyi mtu. Watu wasichukue mambo ya Mungu. Lakini akwambia nawaponya mimi, wengine nimewaponya, umewaponya wewe ni mponyaji. Kazi yangu mimi niliambiwa weka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na wewe uliambiwa kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Hamna vya tangawizi, hamna vya maji, hamna vya udongo, hamna vya chumvi, hamna vya mikate, hamna vya zabibu, hamna vya parachichi. Yesu peke yake anatosha. Yesu anatosha. Walio wa Yesu piga kelele na vigelegele. Yesu anatosha peke yake. Yesu anatosha. Haleluya. Maana alisema mkiwa ndani yangu na mimi nikiwa ndani yako, ombeni jambo lolote mimi nitafanya. Hakutuagiza chumvi, hakuagiza parachichi, hakuagiza limao. Alisema kwa jina langu wote mtapokea uponyaji. Leo neno la Mungu watu wanafanya biashara, wanalifanya na mazingaombwe. Hakuna Mungu namna hiyo. Hata Yesu alipoondoka alikuwa na huduma kubwa ya wagonjwa, lakini wengine aliwaacha. Haleluya. Alafu Biblia inasema ndipo Bwana akizunguka huko na huko, na hivi leo anazunguka mahali huko, akakuta watu wenye shida mbalimbali, akamwambia leo mimi ninaponya. Alafu nenda mkamwambie mbea ya Herode, siku ya leo natoa pepo na siku ya kesho imekamilika. Alipokutana na wanafunzi wake na ndugu zake, siku ile alifufuka. Walipokuwa wanashangaa, wakauliza yuko wapi? Wakamwambia yuko Galilaya huko, nendeni huko ndiko mtakapomuona. Ukitaka kumwona Bwana sio chumvi, ukitaka kumwona Bwana sio maji, ukitaka kumwona Bwana mwamini Yesu, ataondoa kansa, ataondoa sukari, ataondoa ukimwi. Muone Yesu peke yake atasafisha mwili wako. Leo watu wanataka kufanya jina la Bwana kuwa biashara. Mimi nikitaka hela naziomba. Situmii. Bwana ameniambia msipotoa hela mtakufa. Ufi. Toka mmewatisha mkufa wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tulitumia neno la Mungu kwa halali. Kama umefika wa uhalali wa kuomba hela, lazima tuziombe. Kama umefika uhalali wa kukemea dhambi, lazima tuzikemee. Kama umefika uhalali wa kufunga, lazima tufunge na kuomba ili Bwana atupe jibu kwa mambo yetu yanayotutatiza. Leo watu wamegeuka. Nimekuona wewe mama, wakati nakuja umetokea hivi. Utakutana na kinyonga moja alikuwa anaenda hivi anabadilisha rangi. Kwani kinyonga akienda kwenye kijani atabaki kuwa mweusi, anakuwa kijani. Umebaki kushangaa. Leo uko hapa, kesho kule. Uponyaji upokei. Na niwaambia watoto wa baba wa mama, mume wako akikwambia twende kwa nabii yule anatabiri, mwambie mimi na Yesu anayetabiri zaidi. Neno la Bwana libarikiwe. Mtabiriwe mimi. Yesu alishamaliza kutabiri. Msiwayumbishe watu wenu. Yumba wewe mwenyewe itakachokupata huko unajua. Nenda na Yesu peke yako. Mwambie Yesu, nina haja ya kuponywa. Sasa wewe mzinzi, mwasherati, mwizi, unataka Yesu akuponye ili wewe. Mwingine akaja, mchungaji, mimi Bwana akiniponya, huyu yani ndio nayo hii. Hata Mungu akikuponya utabeba spika huko. Maana Mungu anataka umtumikie. Au wewe huna uwezo hata kubeba spika. Hata ule uwezo wa kuchukua mic upeleke madhabahuni. Ulipozidiwa ndio ukaona Yesu yupo. Tusisubiri kuzidiwa. Tumfanyie kazi Mungu. Tafuta kibali. Bwana Yesu asifiwe. Umeiona? Alafu hapa anasema hivi, Esta ile 2:15. Soma. Usikie Esta huyu binti Esta. Alafu utafute Esta 5:2. 15, Esta 2:15.
Anasema hata ilipowadia zamu yake Esta
Hata ilipowadia zamu yake Esta
binti Abihaili,
binti Abihaili,
Mjomba wake Mordekai,
Mjomba wake na Mordekai
ambaye alimtwaa kuwa binti yake,
alimtwaa kuwa binti wake, sio kuzaa, lakini twende,
ili aingie kwa mfalme.
ili aingie kwa mfalme.
Yeye hakutaka kitu
Yeye hakutaka kitu, hakutaka nanasi wala sikosi wala maziwa,
ila vile vilivyoagizwa na Hegai,
vile ilivyoagizwa na Hegai,
msimamizi wake mfalme
msimamizi wake mfalme,
mwenye kuwalinda wanawake.
mwenye kuwalinda wanawake wa mama mnalindwa na Mungu.
Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali
Na huyu Esta alikuwa amepata kibali
machoni pa watu wote waliomuona.
machoni pa watu wote waliomuona, kwa sababu alimtanguliza Bwana. 17 mstari wa 17 unaweza kuleta pia maneno.
17 anasema mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote,
Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote,
naye akapata neema na kibali
naye akapata neema na kibali
machoni pake kuliko mabikira wote.
machoni pake kuliko mabikira wote. Pigia kibali.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake,
Akapewa taji ya kifalme kichwani pake.
akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Umeona, nafanya kuwa nani? Malkia. Kibali hicho. Ukipata kibali mitaani, alichokifanya, sirudie hapo, natafuta kibali. Yusufu alichokifanya wakati mwanamke anamkamata, alimwambia, Biblia inasema akamwachia ile kanzu, akasema siwezi kufanya haya. Na Yusufu akaanza kukimbizwa. Yule mwanamke alipoona Yusufu ameshinda, akaleta habari za kumsingizia. Watu walio na Mungu wanapokuwa na kibali kwa Bwana, wanatafutwa na shetani ili waweze kuharibiwa kile kibali ulicho nacho. Kule kumshukuru Mungu ni kwa unaweza ukaharibiwa na sifa zako zikiharibiwa, kama una kibali kwa Bwana hazina mashiko. Haleluya. Yusufu akatoka. Huwa kuna somo moja nafundisha kuikimbia dhambi. Akaikimbia dhambi na akashinda. Sasa kibali kwa Mungu alikipataje? Baada ya kuonekana huyu mtu ametulia, hata hivyo gerezani anafanya mambo hayo, akapata kibali machoni pa Mungu, kwa sababu tayari Yusufu alikuwa anamcha Mungu. Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki. Yusufu hakupenda mambo mengi. Haleluya, asifiwe Yesu. Kwa hiyo kibali kikapatikana. Ukisoma ile Samueli, nisomee, tunaenda Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 26. Soma hapo tutakwenda kwa pamoja. Usitafute kibali kwa watu, tafuta kibali kwa Mungu. Kibali, ukipata kibali kwa Mungu, kwa watu utakipata kwa wepesi. Soma hapo.
Samueli wa kwanza sura 26.
No, it's not 26. Sura ya 2 mstari wa 26.
Amen. Tusoma kwa jina la Yesu. Na yule mtoto Samueli
Na yule mtoto Samueli akazidi kukua,
akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana
akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
na kwa watu pia.
Ukishapata kibali kwa Mungu, watu wenyewe watajiseti, utapata kibali. Na ninakwambia hivi, mtu yeyote aliyeokoka kisawasawa lazima ukumbane na mambo haya. Mungu anatupenda sana. Nisema siku ile kwamba Mungu akikupa kibali utaingia mahali popote pale. Ukipewa kibali na Mungu utaingia mahali popote pale, na wala hawawezi kukufanyia ukaguzi, kwa sababu tayari unacho kibali kwa Mungu. Omba siku zako zote maisha yako uwe na kibali kwa Mungu. Ukiwa na kibali kwa Mungu, biashara zako zitaenda. Ukiwa na kibali kwa Mungu, afya yako itaimarika. Ukiwa na kibali kwa Bwana, Mungu ataona na mtu wake. Ukiwa na kibali kwa Bwana, utasimama utamshukuru Mungu. Ukiwa na kibali kwa Bwana, utaimba hata kwaya. Ukiwa na kibali kwa Bwana, utamwabudu Bwana katika roho na kweli. Ukiwa na kibali kwa Bwana, utamtumikia Bwana. Sasa watu wanatafuta kibali kwa watu kuliko kibali cha Mungu. Tafuta kibali kwa Mungu mpendwa, utaona ndoa yako inaenda, familia yako inaenda, Vitu vyako vinaenda, hata wangekusingizia utasimama. Haleluya. Mtoto Samueli akazidi kukua. Si mnamfahamu Samueli? Kuna kwetu msoma alikwenda kwa Eli siku moja, anamwambia wewe unaita Eli. Eli akamwambia mimi sijakuita. Amen. Akujua kwa sababu neno kwake lilikuwa bado hajamjua Mungu. Amen. Ilisema inawezekana unamwabudu Bwana, lakini bado hujafunuliwa siri ya Mungu ni nini. Kwa kweli mimi nashangaa sana. Unaona kijana mmoja hapa anatoa kuku. Ukimuuliza inawezekana yeye alisema na Mungu wake, kwa sababu mtu anaposema na Mungu wake, mimi Mungu asifu uko wewe na Mungu wako unayesema naye. Inawezekana kupitia huyo atakuja kuvuna mengi kule mbele, atakuja kufaidi mengi kule mbele. Siku moja nilikuwa nabadilishana mawazo na watoto wa kwetu pale nyumbani. Labda ukipata kibali, hata kama mtu atakuja nyumbani, usimuone kama hafai. Wewe muone anafaa, hata kama atakuwa hana kitu, muone anafanya nini, anafaa. Unatengeneza kupata kibali kwa Mungu. Kuna watu wengine nyumba zenu, akiingia mtu hata kama ni mchafu, akikalia kochi tu tayari akitoka, leta maji, leta maji, leta sabuni, unaanza kufuta hivi. Aliyekuwa amekaa pale ni mbwa, si ni mtu kama wewe tu. Ukizingatia vitu hivi na wewe umevipata ukuzaliwa navyo. Kwa hiyo mtu mwenye kibali kwa Bwana, mimi ngoja nikwambie, siku moja nikiwa kule kijijini, huwa nakumbuka mambo mengi sana. Alikuja mtu mwewe huko Ndagara, anatoka usafi mzima umejaa damu, akafika pale nyumbani, watu wasema mchungaji, hebu angalia huyo, hata kuingia ndani. Nikamwambia wewe mwache tu. Nikafika nikakaa, maji ya kunywa nikampa na chakula akala. Sema nashukuru, kaenda. Mwingine hapa juzi juzi alikuja nyumbani. Odi, naomba unisaidie yule yule. Nimefika kwenye nyumba fulani pale wamefukuza, amesema kwa mchungaji huyu hapo. Mna tabia wengine mbaya. Mbaya. Ile TV unayoangalia, vile vitu vilivyoweka ndani mapambo, siku ukinyamaza, hautaona hata TV na kufuata kaburi. Utaona hata kochi na kufuata kaburi. Kinachotakiwa watu wa Mungu, tuwe na kibali kwa Bwana, hata kama utakaa chini kwenye kibuga, hata kama utakalia mkeka, ukiwa na kibali kwa Bwana, Bwana atakuinua. Huyu Yusufu hakuwa na kitu chochote, alikuwa ni mtumwa ambaye aliuzwa na ndugu zake, lakini angalia, kwa kuwa alikuwa na kibali mbele za Bwana, heshima ambayo Mungu alimpa, akaenda kwa mfalme. Mfalme akaangalia wafanyakazi wake, Yusufu akapata kibali, chakula chote, pesa yote Yusufu akakabidhiwa, akawa ndiye anagawa chakula ile miaka 7 ya njaa, na ndugu zake wakafaulu, na ndugu zake kupitia Yusufu. Asikucheke mtu, asikuweze mtu. Ukipata kibali, milango itafunguliwa na Yesu yuko hai kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Haleluya. Mtoto Samueli pia akakua. Siku moja, siku moja watashangaa. Hiyo kazi unayofanya siku hii, tafuta kibali, tafuta kibali. Amen. Niliwaambia hivi, haya mambo ya kujifungia fungia. Unajua inawezekana mimi nilikuwa napiga hesabu lakini sijui, na mimi niliona hivyo kwamba yule aliyefurahi kutengeneza ngome kwenye majumba alikuwa mchoyo. Na mimi na ngome lakini sio mchoyo. Inategemea. Halo. Mimi masaa yote is open. Pamefunguliwa. Ila tukiona saa nyingine unaona labda watu wanachungulia chungulia na kisha tukale kamlango. Si kwa ajili ya uchoyo, maana Mungu anajua kila mmoja mahali hapa anawaza nini. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu ni zaidi ya fedha na dhahabu na vitu tulivyo navyo. Huyu Mungu akumtafuta tajiri wala mtu mwenye kuwa navyo akakae kwa Farao, alimwangalia.
Uko ndani ni wewe utakayeangalia, wakitaka chakula utawapa wewe, ila nimekuzuilia mke wangu. Bwana amekupa vitu vyote, ila Bwana amekuzuilia dhambi. Usitende dhambi, utakufa na hiyo dhambi. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Kibali, ukipata kibali ni faida. Unaweza ukapata kibali cha Mungu akakuruhusu mtu uwe na kibali. Halo, hujawahi kuona makampuni haya mtu anapewa kusimamia mali za tajiri na ndugu zake, lakini akampa mtu mwingine. Maana yake yule mtu amepata kibali ili asimamie zile mali na kuzigawa. Niliwaambia mali mnazokusanya, pesa unayokusanya, kama unajenga nyumba, jenga nyumba; kama una kiwanja, nunua kiwanja, na kama kuna mali zinakuangukia, wasaidie ndugu zako na jamaa zako. Maana tajiri mwenye mali, wewe unayefanikiwa, sio kwamba ndugu zako wote wanakuangalia kwa jicho zuri. Wengine wanawaza ufe ili uondoke duniani, lakini kwa sababu ya kibali, yuko Mungu wa mbinguni aliye hai anayekushikilia. Hiyo biashara unayoifanya, wengi wanaitamani, wanakuonea wivu, wanakuonea usuda, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti utashinda. Haleluya! Nilisema hapa pia, ili mtu wa Mungu afikie mafanikio lazima awe na kibali kutoka kwa Mungu ili ufanikishe mambo yako unayofanya, iwe biashara yako, lazima uwe na kibali kwa Mungu. Mwanzo tusomee 39 mstari wa 1 mpaka 6. Mwanzo sura ile ya 39 ile mpaka 6.
Yusufu akaona neema machoni pake,
Yusufu akaona neema machoni pake,
akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi
akamtumikia Farao, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake,
juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwa Yusufu.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake
Ikawa tokea wakati alipomweka kuwa msimamizi wa nyumba yake, na vyote vilivyomo,
na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Mungu akabariki nyumba ya ile Misri kwa ajili ya Yusufu. Ukiwa na kibali, ndugu zako wanaweza kubarikiwa kwa kibali ulicho nacho. Ukiwa na kibali, kanisa linaweza kubarikiwa kwa ajili ya kibali. Haleluya! Niliwaambia sioni ajabu, sioni aibu mtu akatoa shamba lake, mtu akatoa gari yake, mtu akatoa mali zake kumtumikia Mungu, lakini bado kwa sababu hatujapata vibali kwa Mungu, kila siku uko barabarani kutafuta, lakini hujafaidi. Kila siku uko barabarani. Saa nyingine, haleluya, saa nyingine ile pesa ambayo ungekwenda kununua dawa, mwambie Bwana, pesa hii naitoa kwako ili Bwana unipe kibali nipone magonjwa niliyo nayo haya. Mungu nisaidie. Tafuta kibali, usicheke, maana unajua walikuwa saa nyingine wanachemkaga hospitali. Niliwaambia hapa wakati vijana wengi wa kanisani hapa hawajaoa walikuwa na shida huko na wao. Kumbe sio Bwana amuone kwa ajili ya kazi, amuone aoe. Sasa ile nguvu kubwa uliyoitumia wakati unataka kuoa, itumie ili Bwana alione kanisa la Bwana na watu wote wapate kubarikiwa, na Mungu ainue vipawa na karama katika kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanashinda huko. Siku nyingine napita natoka chuoni. Nasema kanisani kuna nini pale hivi kwa mtoto? Sasa kuna watu wamepigwa, kuna nini? Kufika pale kanisa. Nikasogea nikaona fulani na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hii ni yenyewe. Ogopa mtu akiwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ogopa mtu akiwa na shida, anaweza kaomba maombi hata kitabaruku. Ikiisha shida wao wanasahau. Niliwaambia hivi, Mungu akikubariki katika madhabahu hii na wewe Lazima akupe. Ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe na Yesu wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Hii sio nilikwambia juzi, usipende sana. Kuna watu hapa, kuna ibada zaidi ya sita. Usitafute ibada sita, tafuta kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kibali kwa Mungu. Mungu akikupa kibali, hata kama utakunywa vitu vya kufiza haviwezi kukuzuru. Hata kama utakanyaga nje, haiwezi kukuzuru. Hata kama watajipanga wapambane na wewe, watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Haleluya! Kwa sababu unacho kibali kutoka kwa Mungu, na mtu mwenye kibali hata wajipange maadui, wanafanya kazi bure, watakuona kila siku. Walizoa mchanga wako, walichukua nguo yako ya ndani, walifanya mambo ya ajabu, wanakushangaa unanawiri kila siku, unanawiri. Wakiangalia hakuna dhara lolote, wanasubiri kesho utakufa, lakini huwezi kufa. Jipe moyo, kwa sababu Bwana anakupa kibali ili uweze kushinda vita uliyo nayo. Bwana Yesu atusaidie. Umeona? Akapata kibali. Mungu akaruhusu awe na kibali. Wewe mpendwa, nilikwambia tulia hapa. Amen. Hebu kuna mama Doni, kuna mama Gunzi, kuna mama Kubwa. Hebu msimame. Msimame, nimetoa mfano kidogo. Amen. Unaona hawa watu? Waambie safari tulioanza nayo mpaka leo hapa. Siku moja nilikuwa namtania mama kubwa, nasema, "Eh, na wewe umeucheka wakati ulio. Angalia nyumba nayo." Ile slope siku moja aliyokuwa anaishi mama kubwa, tulinyeshewa mvua pale. Siku nyingine ikawa tofali zinakuwa zinacheza vamping. Lakini leo Bwana amemheshimisha. Haleluya. Hawa watu hata kama ni watu, historia utaiandika. Ukinywa, nina mashaka na maisha yangu. Nina mashaka na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mashaka mashaka tu. Na mimi nilikunywa, lakini nilipogundua faida ya pombe nikakuta ni zero position. Nikasema faida ni ipi iliyo nzuri? Nikaiona faida ni kumtumikia Mungu na kuokoka, nikaamua kuokoka. Hakuna vya kusema hakuna kuokoka duniani. Ukisikia mtu anakwambia hakuna kuokoka duniani, bado anayapenda maisha ya dunia, maana hawezi kuacha sigara, maana hawezi kuacha pombe, hawezi kuacha uzinzi, hawezi kuacha wizi. Lakini aliyeokoka akapokea Yesu Kristo, siku zote ni raha, siku zote ni raha, ni raha. Haleluya! Utakuwa unatembea, hakuna kujificha, utatembea mbele za watu, hata ukitoka wakakucheka, wanajicheka wao wenyewe, wewe unasonga mbele. Usiache kuambia watu maneno ya kuokoka, usiache kuambia wazazi maneno ya kuokoka, usiache kuambia wazazi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu njoo hapa nitoe mfano mmoja kwa kibali cha Bwana. Njoo, njoo, njoo. Nikupe mfano haya. Sikiliza. Wangapi wanamfahamu huyu? Mungu akubariki sana. Wangapi wanamfahamu huyu? Mimi siku moja, yeye ni shahidi, nikakutana naye sokoni, nikamwambia wewe, imekuwaje uko hivi? Ananiambia mchungaji, nina cherehani ninaiuza 80,000. Cherehani wewe 80,000? Nikamwambia acha, acha. Mchungaji, nimekusikia. Atoka. Siku nyingine ya ajabu, mara nyingine ya ajabu, usicheze Mungu. Mungu sio kucheza ovyo ovyo. Mungu ana mambo yake. Siku moja wangapi nakumbuka, aliingia kanisani hapa, amelewa hapa, basi watu wakanifuata wakasema, mchungaji, huyu mtu anauza pombe, si tumtoe nje. Nikamwambia mwache, hii ndio siku ya wokovu wake, hebu mwacheni. Hakuna mtu mwenye kupima dhambi ya mtu. Yesu kama amemtokea, atamtokea yeye mwenyewe. Akabaki mtoto watu akasimama, leo yuko Mchungaji, mimi nakuja. Tumeongea naye sana. Nikamwambia kaza mwendo, Bwana atakuinua. Alibaki bila kitu, ni shahidi. Hata mimi mfukoni alikuwa anauza tu vitu. Leo tena sina kitu. Hey. Watu wanamtafuta kwa sababu tayari kile kibali cha shetani kimeondoka, kimeingia kibali cha Bwana. Kikiingia kibali cha Bwana, mimi utaona uzuri wa Bwana. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Wewe unakaa huko, kuna watu wewe binti au mama anakudanganya, unadanganyika. Hey. Rudi kwa Bwana tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna injili ya ovyo ovyo. Bwana akitaka kukunyoosha na kunyoosha. Esther anapata kibali mpaka anagusa fimbo ya dhahabu ya mfalme. Wewe je? Hawa, yani hakuna shida wewe ukiwa na Yesu, uwe binti, uwe mama, uwe mtoto, uwe kijana. Haleluya. Ila sitamsema, ila nitatoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa sina hata hela mfukoni, nimetoa hela ikaisha. Nimekaa tu pale kwa waendesha bodaboda. Nikawaza, hivi leo tapata wapi 5,000 nifanyie jambo moja? Ngoja nikwambie siri ya Mungu. Wale watoaji wanaongezewa zaidi. Nyie mabaili naomba hela hata kwa mwingine na wakati unayo mfukoni. Baili huyo. Nikakaa pale dakika sio ngapi, Baba Elisa, nafikiri nikupigia simu. Lakini sio huyo nayemsema, na nimpigia simu, bwana niko hapa. Anasema uliniambia unataka kuondoka Dar es Salaam. Nasema haya, nimekaa. Nikasikia mtu mwingine kwa ting ting. Mimi sikuangalia, nikafikiri labda ni message ya God. Songesha. Maana mwingine akisikia hey, tayari moyo unauma. Hey, mkoti. Nyingine mnaita nini? Imepamba. Hey. Nikakaa kidogo, nikapigiwa simu. Hata ninaposema hivi, anajua aliye yupo hapa. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nataka nikutumie supu hapo mama. Hey. Tena aliniambia, umeshaangalia kwenye simu yako? Kuna maji nimetuma hapa na nikasema ngoja niangalie dakika ngapi? Akasema sijaona. Dakika ngapi? Nikamwambia nimeona. Mungu akubariki. Haleluya. Nimeona. Mungu akubariki. Shilingi 5,000 ikawa imeisha. Na ilituma zaidi ya 5,000. Sasa wewe kila saa, jamani, tumtolee sadaka. Ndio napata haja. Mashema, unaenda wapi? Nimebanwa. Amebanwa na mchango, sio haja. Unaenda nje. Ukisikia umemaliza unakuja. Usifanye hivyo. Tafuta kibali mpendwa. Kibali ni kizuri. Utaishi. Yale yote yanafutwa. Lakini unatumia akili zako, kibali ukipate. Ukipate. Unayajua mahesabu, unazijua biashara, lakini huna kibali. Unaweza kuona unayajua, na niliwaambia watu wenye hela, tafuteni watu wasio na hela. Wana mipango mizuri. Mtu asiye na hela ana mipango mizuri, ila amekosa hela. Mtumie huyo, atakupangia mpaka ghorofa inajengwa inaisha. Wana mipango. Wenye hela wana mipango kwa sababu gani? Anajua na mwezi ujao unapata hela. Hebu chukua, ukitaka kuhakikisha hela, chukua milioni 20 mpe mwenye hela na mpe asiye na hela. Utakuta asiye na hela amesimamisha nyumba. Mwezi umeishia kwenye kashata na bariki nuru. Zimeishia huko huko. Hivi hela zangu nilizozipata hizi zimeenda wapi? Milioni 20 imeisha hivi hivi. Mwenzake anasema namalizia finishing. Tafuteni maarifa jamani. Tafuteni kibali. Kama umemkosea Mungu, mwendee Mungu. Muulize Mungu, ni kwa nini sifanikiwi? Ni kwa nini Mungu?
Una haki ya kumuuliza. Yakobo alikamatana naye usiku kucha. Anasema usiponibariki sikuachii. Kuwa mwanafunzi wa Yesu, sio mwanafunzi wa watu. Haleluya. Umesikia pale amekuja nabii. Hawana tofauti. Nabii ni Yesu tu. Kwani mimi sio nabii? Hapa sina nabii. Mimi ni nabii. Mimi ni mtume na ni nabii na mchungaji na kutabiria. Sasa ukisikia unaenda kule unawekewa mikono na kitu ambayo haifai, ugonjwa unazidishwa mara mbili. Haleluya. Amen. Amen. Pata kibali. Tafuta kibali. Tafuta na Mungu atakubariki sana. Neema ya Bwana ikufunike. Ninajua unaendelea kusikiliza, lakini Roho wa Bwana imetosha. Jitunze nafsi yako. Jitunze na usichana wako. Jitunze na umama wako. Tafuta kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa vibali saa nyingine katika familia tuende sana. Watu walipokuwa na pesa, watu walipokuwa na pesa hawakujua watumikie nani. Biashara unayoifanya kama haina kibali mpendwa, haiwezi kawili. Mungu akigusa biashara yako lazima iwe. Alafu watu wengine wanafikiria asipokuja kwenye ibada ukazana kuuza biashara ndio utafaidi. Amina. Ya Mungu mpe Mungu na kanisani mpe.
Sawa.
Ukisikia maumivu kimbia kanisani. Tutaomba na Roho Mtakatifu yupo atakushauri kwamba nenda ukapimwe. Tunakufanyia maombi. Sasa mtu mchungaji, mzee wa kanisa, leo sitakuwepo ibadani, najisikia vibaya. Hivi mtu wa mataifa akijisikia vibaya anaendelea kazi bwana, nasema nitafutie daktari aende hospitali. Ndio kanisani uombewe. Ukimaliza kuombewa utapewa ushauri. Haya maisha unayoona mpendwa yanapita, yanaisha. Hudhuria ibada za Mungu. Haleluya. Ingia kanisani, sikiliza Mungu anasema nini. Na hizi imani za ajabu ajabu tunaogopa sana wanawake. Poleni sana. Wanawake ni wepesi wa kupeperushwa. Unasikia? Ngoja ngoja. Mtumishi wa Mungu, kesho nitakuwa safari naenda Kigoma, kumbe anaenda kwa nabii. Ninafika pale namtabiria, ona kuna Yesu. Ewe mama, nimekuona upande wa kushoto kuna kitu kimeingia. Kitu leo. Anashika kwa jina la Yesu akichomoa hivi anakuja na mimi. Unaona? Huyo si mganga wa kijiji. Huyo ni nabii. Mganga. Mganga ati. Watu wamekuja kokoto mpaka leo hawajapona. Wako kitandani wamelala. Wamelala. Mwingine aliatisha kokoto debe. Nimeanisha kokoto debe. Najisikia vizuri, kesho yake anamuuliza, hapana, mimi sirudi huko. Uliniwekea kokoto kufanya mpaka sehemu za haja kubwa zikapasuka, mimi sitaka. Hivi wewe mwili kama